Yes, leo saa 6 mchana tumeweza kuona Rais Samia Suluhu akiwapisha viongozi ambao aliweza kuwateua kuwa mikuu wa mikoa na kuwa viongozi katika sekta tofauti tofauti. Mmoja kiongozi ambaye ameweza kuapisha siku ya leo ni Mheshimiwa Paul Makonda ambaye amepewa ukuu wa mkoa wa Arusha, ukizingatia hapo awali alikuwa ni katibu mwenezi wa chama cha CCM Tanzania. Kipindi anamwapisha Rais Samia Suluhu, kuna neno ameweza kutamka kwamba chama kama kilikuwa kimepoapoa vile, kama kilikuwa kinapotea potea, ila kuna baadhi ya watu ambao walivyoingia kwenye system kidogo chama kilikuwa kimeenda. Kwa hiyo ameweza kuwapa kazi akiamini kwamba ni watu ambao wanaenda kufanya kazi ambayo itakuwa ni imara. Kauli hii ni kauli ambayo imeweza kumlenga direct Mheshimiwa Paul Makonda, ukizingatia muda mrefu alikuwa kwenye chama na tangu ameingia kwenye chama tunaweza kuona ni vitu vingi ambavyo ameweza kuviweka sawa, vimeweza kwenda kwenye line. Ila pia moja ya story ambayo ameweza kumwapisha ni Mheshimiwa Jokate Mwegelo, ila kuna pia ambaye ni akawa jaji mkuu, kawa jaji wa mahakama. Huyu ni kiongozi ambaye alikuwa ni MC. Rais Samia ameweza kuzungumza kwamba walikutana kwenye kazi ya MC, ila Samia alivyomuona akaona kabisa huyu ni mtu ambaye anafaa kuwa jaji, na leo hii ameweza kuteuliwa kuwa jaji. Katika ubwana watu ambao wameweza kuteuliwa leo ni mmojawapo huyu hapo. Costola ameweza kwenda viral kwamba ni Paul Makonda leo kuapishwa kuwa mkuu wa mkoa rasmi.